Tifa Media.
Everywhere.
Je, unafahamu kwamba asili ya binadamu wote ni Afrika? Upo ushahidi wa kisayansi unaothibitisha hili. Hebu msikilize Profesa Mabula.
Kwa hiyo hata wazungu waelewa, wanajua we are all Africans, kwa sababu vinasaba vyao, wana vinasaba vya Kiafrika, sio wabishi. Wazungu waelewa we are all Africans, wanasema wao wenyewe we are all Africans, kwamba wakitrace wanakuja Afrika. Na mimi nafikiri Afrika Tanzania, kwa sababu tunayo masalia hayo ya watu wa kale wa miaka kama hiyo 200,000. Tunao masalia sehemu mbili, pale pale Mumba, Ziwa Eyasi kule Karatu yapo, lakini pia huku Iringa yapo. Sasa swali lako usifikiri nilikuwa tunajenga hoja hapa lakini nakuja kwenye swali lako kukujibu. Kama nilivyosema, ushahidi wetu mwingi sisi tunategemea wakati mwingine vipande vidogo vidogo vya masalia ya watu wa kale, vidogo vidogo sana, na viko vipande vya makoromeo vimepatikana, sio vingi lakini vidogo, na sehemu hizi za lugha yapo vimepatikana vya miaka 1,600,000, 1,700,000, ambavyo vinaonyesha yawezekana kabisa miaka 1,600,000, 1,700,000 lugha ilianza kuwapo. Lugha kutokana na haya masalia ya mfumo wa kuongea kupatikana, yanaelekea kufanana na ya mwanadamu wa sasa. Kwa hiyo wanasema yawezekana lugha hiyo ilikuwapo. Huo ni ushahidi wa tunauita anatomical evidence, masalia ya mifupa. Lakini kuna cultural evidence. Kipindi hiki cha 1,600,000 mpaka karibu miaka 600,000, hawa zamadamu au watu wa kale na hasa Homo erectus walitengeneza zana za mawe zinazoitwa hand axe, kubwa, zingine kama futi 1 kubwa, alafu imechongoka namna hii, alafu sehemu zote hizi imetengenezwa nzuri. Lakini hizi zana zimepatikana Afrika, zimepatikana hata Ulaya, hata kule Asia, na zinafanana. Sasa watu wengine wanasema zisingefanana kama kusingekuwa na lugha ya kucommunicate. Zimefanana hivyo, walikuwa wanafundishana kwa lugha miaka hiyo 1,600,000, 1,700,000. Kwa hiyo kuna ushahidi wa aina hiyo mbili.
Moja kati ya uvumbuzi wa teknolojia ya asili ni ugunduzi wa matumizi ya moto. Licha ya chanzo cha moto kuwa ni nguvu za asili kama vile radi, lakini watu walivumbua na kuanza kutumia teknolojia ya upekechaji moto ambao asili yake ni Afrika, hususan maeneo ya Chesowanga na Lolgoriseile huko nchini Kenya.
Moto, unajua moto ulikuwa wa muhimu kwenye chimbuko la binadamu. Moto ulikuwa wa muhimu. Kwanza ulikuwa unafukuza wanyama wengine, hasa wanyama wakali. Hata sasa ukiwa Serengeti, ukiwa wapi porini, usiku washa moto, protection. Lakini kumbuka hii miaka walipokuwa wanaishi, miaka 2,000,000, 1.5 milioni, 600,000, 700,000, dunia nzima hii kilikuwa ni kipindi ambapo kulikuwa na mabarafu, kulikuwa baridi baridi, ambako hakukuwa na barafu tu huku Afrika, lakini kulikuwa baridi sana na dry.
Cold and dry. Kwa wenzetu kule kulikuwa baridi, lakini pia glaciation, barafu. Na ndio maana hata niliposema walikwenda, walikuwa wanapitaje? Kukiwa na barafu watu wanatembea hata palipo na bahari, kwa sababu miaka milioni 7, milioni 8, milioni 10 dunia hii hivi ilivyo tunavyoiona ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo walitembea. Kwa hiyo moto ulikuwa wa muhimu. Sasa moto, na tunasema ni Kiingereza use and control. Control and use of fire. Swala linakuja kucontrol. Moto unaweza ukatengenezwa na asili. Kwa mfano inapopiga radi, tumeshaona wakati mwingine unatokeaga moto unachoma hata mbuga. Sasa swala la kucontrol huo moto kama ulitokana na asili, swala la kucontrol ilianza lini? Kwa sababu moto ilikuwa, nimesema, una provide warmth, unaona, una provide, una protection, lakini pia moto ulipoanza kutumika wakaanza kuchoma nyama na vitu vingine, sijui kama unanielewa. Nyama sasa ikaanza kuwa laini. Kwa hiyo hata walipoanza kula, mabadiliko ya meno na mataya nayo yanaanza kubadilika na kuwa madogo, kwa sababu sasa huhitaji kuwa na magego makubwa mno. Nyama imesha lainishwa, tubers zile mizizi imesha lainishwa. Sasa uko ushahidi hatujaupata Tanzania, lakini kule Kenya upo. Saiti moja inaitwa, saiti ziko mbili, Chesowanja na Logasaile. Kuna ushahidi. Sasa ushahidi wa moto unakuwaje? Kuona kwamba kweli inawezekana hapa kweli moto ulikuwa controlled. Ndio maana nilikuwa nasema control and use. You have to control it. Usizime. Hata kama umeupata kwenye nature na nini, sasa umeupata lazima ucontrol, usizime. Intelligence. Sasa kwenye maeneo ambayo watu wa kale walikaa, tunaangalia kama kulikuwa na moto, unawashwa, unawashwa hapo, unawashwa moto unaingia kwenye udongo, na ule ash ni nini? Majivu. Baadaye yatafunikwa, yatakuwa deposited. Sasa tunayaona yale, ndo tunasema control and use of fire ilikuwapo wakati kipindi hiki, na tuna ushahidi huo miaka saiti moja wapo miaka kama 1,300,000, 1,300,000 inabishaniwa bishaniwa, lakini ushahidi mwingi kabisa unaonyesha use and control fire miaka kama 700,000 iliyopita. Hapo wanasayansi hawabishani, lakini uko ushahidi wa mpaka 1,300,000.
Akizungumza kuhusu asili ya tofauti mbalimbali kati ya jamii moja na nyingine, kwa mfano rangi, maumbile na lugha ya wanadamu, Profesa Mabula anasema utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa tofauti hizo zilitokana na mabadiliko ya tabia nchi na mahali zilikoishi jamii hizo.
Kwanza nianze kusema kwa mfano, ukisema Wamarekani watu gani, hivyo vitu ni vya siku hizi. Wamarekani wengi wanaosema Wamarekani ni wazungu waliotoka huku Ulaya na Asia, lakini walipofika kule waliwakuta Wahindi, Red Indians, wale ndo wenye nchi. Unaona, ninachoweza kukwambia ni hiki na wote wanakiamini. Unakumbuka nimekuambia first diaspora walipotoka walikuwa wanaenda wanarudi, wako waliobaki kule na wao wakabaki huko wakaendelea, unanielewa, kubadilika maumbile na evolution, ina evolution change in gene frequency of an organism through time. Wakati mwingine ni ya polepole sana, lakini wanasema kitu kinacho trigger Ni environmental changes. Kukiwa na mabadiliko ya mazingira na climate na weather ina trigger. Hata wewe sasa hivi kukitokea kwamba hali inabadilika, lazima uishi, utafute namna ya kuishi. Sasa wapo watakao kufa kweli, lakini nature ita select watu wengine na wata evolve ili wafiti katika hiyo nature. Sasa waliohamia kule Ulaya na Asia, wengine kwenye rekodi ya archaeology tunawaona wali-evolve wakawa Homo neanderthalensis, Homo neanderthals. Lakini huku Afrika waliendelea hawa zamadamu, ndo wakatokea Homo sapiens sapiens, anatomically modern humans kama sisi. Na hawa nao wakaondoka Afrika, the second African diaspora. Unanielewa? Kwa sababu hata sasa tu wazungu wanagomba tukienda kule, lakini this is historical. Tangu sio karne, tangu miaka milioni walikuwa wanatoka huku wanaenda huko. Unanielewa? Sasa walienda. Sasa walipokwenda hawa walikwenda na teknoloji nzuri, zana zao za mawe nzuri, utamaduni wao ni mzuri. Wakashindana na wale niliosema walikuwa Homo neanderthals. Wakashindana nao bila kuzaana. Na wale mnapo compete na mnapo compete kwa resources, sio lazima mpigane, lakini mnapotumia resources hizo hizo, wewe kama uko weak technologically utapotea. Kwa hiyo wakapotea. Kwa hiyo waliotoka huku wakaanza kukonka huko, kutawala huko mashariki na Asia, na baadaye wamekuja mpaka huku Ulaya kwenye miaka kama ya 40,000 iliyopita. Sasa watu na dunia hii ina mazingira tofauti, na mimi nilikwambia kwamba wakati mwingine nature na mabadiliko haya yanawafanya watu muwe na kautamaduni fulani, na inawezekana selection sasa kwamba mabadiliko yasitokee kwenye genes, lakini yakatokea kwenye vitu vingine nje ya genes kama rangi, nywele, kutokana na adaptation kwenye hiyo particular environment. Sasa ndo hicho kilichotokea. Lakini ukiangalia vinasaba, sisi hata ungekuwa wa wapi ukimcross, neno la kitaalamu, lakini kwamba akioana na kuolewa na mtu utakuta wamezaa mtoto.
Tifa Media.
Everywhere.